Dr. Dennis Muchunguzi, hapa tuko Jakaya Kikwete Convention, eneo ambalo mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2025 umefanyika leo Januari 18. Na kubwa ilikuwa ni ajenda ya kupata makamu mwenyekiti. Amependekezwa Stephen Wasira, ndiye amepita leo hii. Wewe katika mkutano huu una lipi la kuzungumza, lakini Stephen Wasira unamuona kukisaidia Chama cha Mapinduzi?
Nashukuru sana, kama unavyosema naitwa Dennis Muchunguzi. Kwanza nashukuru mkutano umekwenda vizuri, pongezi sana, kongole sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ameendesha kikao kizuri na kupa hongera sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na wenzako wote na sekretarieti yetu na makamu Dr. Hussein Ali Mwinyi, ameendesha kikao kizuri sana. Kwa swali lako kwamba je, namuona Stephen Wasira anafaa kwa sasa kukiongoza kuwa katika safu ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi kama makamu mwenyekiti. Kwanza nimpongeze Mzee Wasira kwa kuchaguliwa kwake kwa kura nyingi 99% kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM. Na niseme kwamba mimi kwa muda niliyomfahamu Mzee Wasira naweza kuhakikishia wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, nikiwa mwanachama mimi binafsi kwa miaka 43 mfululizo ndani ya chama hiki, ni wakati huo nikishamfahamu Mzee Wasira na Watanzania kwamba Mzee Wasira anafaa, anatosha na atafanya kazi nzuri kama makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. He is the right person kwa kazi hii, na hasa katika changamoto tulizonazo kama taifa na kwa Chama cha Mapinduzi tunapoelekea katika uchaguzi mkuu, ambapo anayechaguliwa katika uchaguzi mkuu kutoka chama cha siasa na kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na anavitumikia vyama vyote bila kujali itikadi ya chama chochote. Kwa hiyo Wasira, kwa mujibu wa swali lako, anatosha.
Miongoni mwa maeneo muhimu ambayo Mheshimiwa Rais amegusia ni mambo mawili kwenye hotuba yake.
Ndio.
Moja, wale ambao wanajipenyeza mapema kuanza kampeni za haraka.
Ndio.
Lakini jambo la pili ni kutokuwabeza wapinzani. Ukiwa kama mchambuzi mbobezi wa masuala ya siasa, ni nini tafsiri yako kwenye kauli kama hii ya mkuu wa nchi?
Ndio. Ndio. Ni kweli ameongea mambo mazuri na nampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kauli hizo alizozitoa. Moja unayoniuliza ni ile ya watu wanaojipenyeza majimboni. Unapojipenyeza jimboni kwa muda huu si wakati wake. Tume Huru ya Uchaguzi inao wakati wake wa kusema michakato ianze ndani ya vyama vya siasa na michakato ianze kitaifa kuelekea uchaguzi mkuu wa kumpata rais, wa bunge na madiwani. Na kwa msingi huo mtu yote anayejipenyeza kabla Tume Huru ya Uchaguzi haijapuliza kipenga cha kutoa taratibu hizo, ni kwamba anavunja kanuni na taratibu za Chama cha Mapinduzi, lakini pia anavunja kanuni na taratibu za nchi. Kwa hiyo nakubaliana na Samia, Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wangu wa CCM, kwamba watu wasijipenyeze majimboni, wasubiri. Wakumbuke kwamba anayetoa kazi kukupa wewe urais, ubunge au udiwani ni Mwenyezi Mungu. Wananchi wanakuja wanakupigia kura. Kwa hiyo huna haja ya kujipenyeza sasa hivi. Kama lako lipo unapata, unapata, na kama hutapata unasubiri wakati mwingine uweze kupata. Kwa hiyo hao wanaojipenyeza sasa hivi, nakubaliana na mwenyekiti wangu wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba ni makosa, ni makosa, waache wasubiri wakati utakapofika. Swali lako la pili unasema kutokuwabeza wapinzani. Hatuwezi kubeza wapinzani. Vyama vya upinzani ni vyama ambavyo vipo kwa ajili ya kuishauri serikali iliyoko madarakani. Wanapokuwa wameshindwa kutoa dola, kazi yao wanashauri. Ushauri ule wanaotoa hauendi kuhudumia wananchi wa Chama cha Mapinduzi peke yao, unahudumia wananchi wa vyama vyote ikiwemo wananchi wa chama husika. Na kwa msingi huo, chama cha upinzani ni partner mkubwa sana, ni mshirika mkubwa sana katika maendeleo ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi na kiutamaduni ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa hiyo huwezi kuwabeza wapinzani, na huwezi wakati mwingine hata katika chaguzi kuwachukulia poa. Wanazo nguvu na ushawishi, wanachama wao ni Watanzania, wao ni vyama vilivyosajiliwa Tanzania, ni ndugu zetu kwa sababu tunatofautiana itikadi, labda mtazamo na ilani zetu. Na kwa hiyo hakuna haja ya kuwabeza. Kwa hiyo nakubaliana na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba hatuna haja ya kuwabeza, na kama nilivyosema juzi katika mahojiano yangu na waandishi wa habari, vyama vya upinzani sisi kama Chama cha Mapinduzi, mimi si msemaji, msemaji Amos Makalla, Emmanuel Nchimbi na wengine, lakini kama mwanachama miaka 43 ndani ya chama hiki, ninao wajibu na ninayo haki ya kusema kwamba kazi yetu kama Chama cha Mapinduzi ni kushirikiana na vyama vyote vya siasa katika kujenga ustawi wa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siasa, kiuchumi, kijamii na kiutamaduni. Na kwa hiyo hatutawabeza, tutashirikiana nao, tunawapenda, na hata wale wenye changamoto tunawaambia poleni, malizeni changamoto zenu, njoni tuendelee kushirikiana tujenge Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
La mwisho hili, kwenye safu hii ya uongozi wa CCM ambayo ameongezeka Nchimbi,
Ndio. Mzee ndiye ameongezeka Wasira.
Wameongezeka Wasira, yes.
Ndio.
Unaiona CCM ya namna gani?
Naiona CCM iliyokomaa. Namuona Samia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kiongozi shupavu mahiri, namuona makamu wake Stephen Wasira, Masatu Wasira, kiongozi mashuhuri safi, namuona Dr. Hussein Mwinyi na namuona katibu mkuu Nchimbi, naona manaibu wa katibu mkuu bara na Zanzibar, na naona secretariat, namuona katibu wa itikadi Makala, lakini naona wenye viti wetu na makatibu wetu wa jumuiya zetu, wazazi, wanawake na vijana, lakini wenye viti wetu wa mikoa, wilaya, kata kwenda mpaka chini kwenye matawi na mashina. Hapa naiona safu iliyokamilika, tunasema ni concrete. Hii ni zege la simenti iliyokamilika, nondo kabisa na simenti iliyokamilika. Chama kina uongozi thabiti na uongozi huo hauna maana nyingine. Maana ni kwenda kutatua changamoto zinazokabili wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwaletea ustawi wa kisiasa, ustawi wa kiuchumi, ustawi wa kijamii na ustawi wa kitamaduni, na pia kukijenga chama chenyewe, Chama cha Mapinduzi, kiendelee kuwa chama kinachoaminika kwa wanachama na kwa Watanzania na kinachosimamia serikali inayoyaleta yale niliyoyataja. Na tunapoelekea uchaguzi mkuu wa 2025, naona safu ambayo itakwenda kufanya CCM tushinde kwa asilimia ambazo siwezi kuzitaja, lakini utakuwa ni ushindi wa kishindo ambao hujawahi kuonekana. Serikali za mitaa zimethibitisha hilo, na sasa uchaguzi mkuu tunakwenda CCM kufanya hayo. Kwa sababu gani? Chama cha Mapinduzi tumetekeleza ilani yetu yote, tumetekeleza miradi yote mkakati ya awamu ya 5, na tumefanya mengine mengi ambayo si muda wake kuyaeleza kwa sababu yameelezwa katika vitabu vilivyotolewa ndani ya ukumbi wa mkutano huu ambao tumefanya hapa Dodoma. Na kwa hiyo tunakwenda na yote, lakini tutakwenda kwa wananchi kwa heshima, kwa taadhima, kwa utii na unyenyekevu mkubwa. Tutakwenda kwa unyenyekevu na heshima na adabu kwa wananchi kuwaomba kura zao, watupe ridhaa tena ya kuunda serikali mwaka 2025 ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hatutasema haya tumetekeleza haya tunakuja tu. Tutakwenda kwa utii, tutaenda kwa unyenyekevu, tutakwenda kwa upole na tutakwenda kuwaeleza vizuri kwamba tuliyofanya ni haya, tuliyotekeleza ni haya kama Chama cha Mapinduzi. Tafadhali kwa heshima, kwa adabu na utii mkubwa, tunaomba kura zenu, rais atoke CCM, wabunge wote wao wa CCM na madiwani wa CCM, ili tuweze kumove miaka mingine mitano ya mwanzo wa dira ya 2050 katika kuwaletea maendeleo yao ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi na ya kiutamaduni.
Asante sana.
Nashukuru sana.